Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi kafani fakhran an takuna li rabba wa kafani izzan an akuna laka abdan wa mimma zadani sharafan watihan wa qidtu bi ahmusi ata'u thuriya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa amsayyarta ahmada li nabiyya. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa shaykhana wa qud'atana wa ustadhana wa muallimana Muhammadun rasulullah al-ummi alladhi allama al-mutaallimin al-yatimu alladhi ba'asa al-amana fi qulubi al-ya'isin al-faqiru alladhi qada safinata ila shafi'i al-awwalin ahbaba rasulillah. Wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wapenzi wa Jahazi TV Online ambao mnatufuatilia katika vipindi mbalimbali kuweza kupata faida na kuyafahamu yale msiyoyafahamu. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala atudumishe sisi na nyinyi ili muweze kupata faida na sisi tuweze kupata faida kwenu. Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu adhim, imma kipindi chetu cha wakati huu tutatazama athar ya bid'a ama uzushi katika Uislamu, katika mujtamaa mpaka tulipofikia. Walikai nadkhul fi mawdu'i mubasharatan fala budda an na'rifa albid'ata ma'rifatan haqiqiyya. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatutahadharisha juu ya ugonjwa wa bid'a na athari ya bid'a. Albid'atu wa atharuha fil Islam. Leo tutatazama ubaya wa bid'a na athari za bid'a katika Uislamu wetu. Sanatakallam, ama leo tutazungumzia na kuongelea anil bid'i allati intasharat fi mujtami'i al-islami fi mujtami'ina al-islama intisharan kawiya. Leo tutatazama bid'a ambazo kila zinapoenziwa, kila zinaposimamishwa, kila zinapodumishwa hupelekea na kumaliza na kuua sunna miongoni mwa sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Albid'atu allati, bid'a ambazo kullama uqimat amata sunan alhabibi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, bid'a ambazo kila zinapoenziwa, kila zinapodumishwa, kila zinaposimamishwa hupelekea kumaliza na kuua sunna miongoni mwa sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Bid'a ambayo albid'atu allati, bid'a ambayo hadharana an-nabiya sallallahu alayhi wasallama bal wanahana anha, bid'a ambayo athari yake na ubaya wake mpaka imefikia sehemu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ametutahadharisha umma wa Kiislamu na kutukataza kabisa juu ya jambo la uzushi ambao umezushwa katika dini hii. Albid'atu allati, bid'a ambazo zayyanaha iblisu llainu fi kulubina wa karaha ilaina ittibaha alkitabi wasunnati fa asbahna min alkhasirin, bid'a ambazo Ibilisi amefanikiwa katika kuzipendezesha na kuzipamba ndani ya nafsi zetu mpaka imefikia sehemu jamii ya Kiislamu tunakuwa tunapenda mno bid'a na kuchukia miongoni mwa sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kutofata kitabu Allahi wa sunna Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama. Na hapo ndipo tumekuwa miongoni mwa watu ni wenye kupata hasara kubwa kwa kuchukia sunna na kufuata bid'a. Wapenzi wa Mtume Muhammad, sallallahu alayhi wasallama, wala tansu ayuha almuslimuna innani fi akhiri zaman, na wala hatutakiwi hata kidogo kufahamu ya kwamba hakika sisi tupo katika zama za mwisho, tupo ukingoni mwa dunia kuisha, tupo mbioni mwa dunia kuisha kuelekea katika maisha ya akhira. Tupo katika zama ambazo asbaha almarufi fihi munkaran walmunkara maarufa wa asbahtu sunnata fihi bid'atan walbid'atu sunna. Tulipofikia tupo katika zama ambazo mema yamebadilishwa na kuchukua na kupewa sura ya maovu, na maovu yamepewa sura ya mema, na uzushi kuonekana ndiyo sunna na sunna kuonekana ndiyo uzushi. Na ndiyo maana wanaoenzi sunna za Mtume Muhammad katika ulimwengu wa sasa, katika karne ya sasa, wanaitwa watu wa bid'a, na hizi ni katika dalili za mwisho za dunia kuisha. Maana yake bid'a kuonekana ndiyo sunna na sunna kuonekana ndiyo bid'a. Je, unafahamu ni nini maana ya bid'a? Bid'a maana yake ni kitu kilichokuwa kimezushwa, maana yake uzushi, ama tunasema kwa lugha ya Kiswahili tunasema urongo ambao umezushwa na watu ambao ni wenye kufuata matamanio ya nafsi zao. Wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiingia moja kwa moja katika maudhui yetu na tukitazama moja kwa moja katika yale mambo ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ametukataza, ni moja ya mambo ya uzushi. Nini maana ya neno bid'a kilugha na kisheria? Ni nini maana ya neno bid'a kilugha na kisheria? Imma albid'ata lughatan, ama bid'a kilugha, kama qala al-allamatu Ibn Mandhur sahibu lisan al-arabi, kama alivyoeleza bingwa wa lugha katika ulimwengu wa Kiislam al-Allama Ibn Mandhur aliyetunga kamusi ya lisani al-arabi, anaeleza maana ya neno bid'a kilugha. Anasema, anaeleza maana ya neno bid'a kilugha, anasema albid'ata fi lughatan, anasema bid'a kilugha, albid'atu min bada'a ash-shay'i wa yubdi'uhu bid'an wabtada'ahu ayun shay'u wabada'ahu wa huwa shay'u alladhi yakunu awwalan. Anasema bid'a kilugha ni kitu chochote cha kwanza kilichoanzishwa kisichokuwepo tokea awali, hiyo ndiyo bid'a kilugha. Kwa mfano, huenda eneo tulilokuwepo halikuwa na msikiti katika miaka ya nyuma, ulikuwa ni uwanja mtupu, kisha pakaja pakajengwa msikiti. Hilo tunasema ni jambo lililokuja hivi karibuni. Kama qala taala fi suratu Ahqafi, kama Allah tabaraka wa taala alivyoeleza katika suratu Ahqaf pale alipomwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam awaambie mabwana wa Kiquraish. Allah anamwambia Mtume, qul, sema kuwaambia mabwana wa Kiquraish, ma kuntu bid'an min ar-rusul, ay ma kuntu awwalu man ursila faqad ursila qabli ar-rusul kathir. Mtume anaambiwa waambie Makuraishi ya kwamba mimi sikuwa bid'a kwenu kutokana na mitume yale ambayo walikuja nayo mitume.
Sikuwa bid'a kwenu kutokana na mitume waliopita, na mimi sikuwa wa mwanzo katika mitume, kwani wako mitume waliopita, na haya niliyowaletea hayakuwa bid'a kwenu kutokana na mitume waliopita, na haya niliyofunuliwa ni kama vile walishafunuliwa baadhi ya mitume waliopita, kwani hakika mimi sikuwa bid'a kabla yangu mimi walikuwepo mitume waliopita. Kwa hiyo bid'a kilugha tunasema ni jambo lolote ambalo halikuwepo tangia awali, hilo ndiyo jambo la bid'a kilugha. Ama kinachotazamwa siku zote siyo lugha, bali kinachotazamwa siku zote ni kisheria. Bid'a kisheria ni nini? Ama bid'a kisheria, faqad ikhtalafa alulamauna alajillau fiha, minhum man qala hiya ضد السنة, wa minhum man qala kullu ma huditha ba'da asri an-nabiy sallallahu alayhi wasallama sawa'an kana mahmudan au madhmuman. Wanachuoni wameikhtalifiana katika kuitafsiri neno bid'a kisheria katika mzani wa kisheria. Wapo wanaosema baadhi ya wanachuoni bid'a ni kinyume cha sunna, na wapo wanaosema sunna ni kinyume cha bid'a. Lakini katika hao wanasema kila jambo ambalo limeegemezwa ndani ya dini baada ya kuondoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, hiyo ndiyo bid'a kwa dhati yake kabisa. Kwa hiyo kisheria ya bid'a ni jambo lolote ambalo halikufundishwa na Mtume Muhammad wala halikuanzishwa wala masahaba zake na wala halipo katika mfumo wa kitabu Allahi wa sunnati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama. Hakika hiyo ndiyo bid'a kisheria. Yaqulu al-Imam Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala, anasema al-Imam Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala wal-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, na Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, wa Ibn Rajab al-Hanbali wa Ibn Hajar al-Asqalani, wote hawa wanasema katika kukubaliana kwao wanasema innal bid'ata la tutlak illa ma khalafa sunna. Wanasema hawa maimamu wanne, bid'a kisheria ni kitu chochote kitakachokwenda kinyume na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo fahamu, jambo lolote lile ambalo limekwenda kinyume na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama halikufanywa na Mtume wala masahaba zake katika wale salafu salih wala matabi'i wala matabiina, jambo hilo likiegemezwa kisheria linakuwa ni bid'a, maana yake linakuwa ni uzushi. Na Mtume Muhammad ametukataza kabisa kufuata uzushi, maana yake kufuata hawa nafsi za matamanio yetu. Ayuha almuslimun, fakam min umuri tukhalifu sunnata rasulillahi sallallahu alayhi wasallama fanahnu na'maluha, mambo mangapi ambayo katika zama zetu sisi tumeanzisha na tukayaenzi na tukiyatazama yanakwenda kinyume na mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ni mambo mangapi ambayo leo tumeyaleta katika dini na kuyafanya ni mapya ambayo Mtume Muhammad ametukataza na ametutahadharisha nayo kabisa. Kamin umuri zayyanaha shaitanu lana, mambo mangapi ambayo sheitani leo ametupambia na ametupendezeshea ndani ya nafsi zetu. Fahasabnaha annaha min shari'ati Muhammadi, na sisi tukadhani hilo ni katika sheria ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Wa shari'atu Muhammadi sallallahu alayhi wasallama bari'atu minha kulla albaraa Wakati tukiitazama sheria ya Mtume Muhammadi iko mbali baina ya mbingu na ardhi kutokana na jambo ambalo Mtume Muhammadi lile ambalo anaelekezwa nalo na watu hufanya kwa matamanio ya nafsi zao, kisha humfanyia khiana na kumshingizia Mtume urongo kwamba jambo hili amefanya Mtume Muhammad kule nyuma pamoja na masahaba zake. Wewe leo unazusha katika dini hii, unaweka mambo mapya. Ukiulizwa unasema hakuna ubaya kuongeza katika dini. Hakika ikiwa unaongeza katika dini ni kwamba hakika umefanya khiana na umedai ya kwamba khiana ameifanya Mtume Muhammadi katika risala yake, utume wake Mtume Muhammadi ameufanyia khiana. Kuna baadhi ya mambo alikuwa ni mjinga, hakuyafikisha, hakuyajua. Wewe umeona leo uyalete mambo mapya katika dini, uongeze katika dini, hakika utakuwa ni mwenye kupata hasara kesho mbele ya Allah tabaraka wa taala. Tukiendelea katika hadithi, thabata ani nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallama fima rawahu al-Bukhari birakam 2697 wal-Imamu Muslim birakam 1718. Imethibiti kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama hadithi iliyokubaliwa na kupitishwa na bingwa wa hadithi nambari moja katika ulimwengu wa Kiislamu Alimamu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, hadithi nambari 2697, bingwa wa pili Alimamu Muslim hadithi nambari 1718, ni hadithi an Aisha radhiyallahu anhu qal, ni hadithi ambayo Mama Aisha alipata kumsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ambaye Aisha alikuwa ni mke wa Mtume, amepata kumsikia akisema Mtume maneno yafuatayo. Asema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu, yoyote ambaye atakayeongeza fi amrina hadha, katika jambo letu hili. Mtume hakukusudia dunia, hakukusudia mambo ya mazingira, kupanda daladala wala kupanda ndege na kushuka, bali Mtume akasema katika jambo letu hili, bimaana yoyote atakayeongeza katika dini yetu hii jambo lolote ambalo halikuwepo tangia awali, fahuwa raddu, mtendaji wa jambo hilo atarejeshewa mwenyewe, ay ghairu maqbul, na wala halipwi chembe ya thawabu. Hakika utakapofanya jambo lolote ukamwegemeza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama juu ya jambo hilo, na yeye hakulifanya, unafahamu ya kwamba wala masahaba zake hakulianzisha wala hakulifundisha wala halipo katika kitabu na sunna. Mtume Muhammad asema jambo hilo utarejeshewa mwenyewe na wala hupati chembe ya thawabu. Wa fi riwayati Muslim, na katika riwaya nyingine, katika hadithi nyingine ya alimamu Muslim, Mtume Muhammad anasema sallallahu alayhi wasallama, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, na yoyote yule ambaye atatenda amali. Watu wa lugha wanafahamu ya kwamba tanwini fathatain iliyokuja juu ya alifu hii ni kwamba ni kiasi gani ya kwamba mwenye kutenda amali hata kama itakuwa na uzuri wa kiasi gani, lakini laisa alaihi amruna, mimi Muhammadi sikuileta wala sikuifundisha, maana yake haipo katika amri yetu sisi, wala masahaba zangu hawakuifundisha, basi yafahamu ya kwamba fahuwa raddu, Basi mtendaji wa amali hiyo atarejeshewa mwenyewe, wala hapati chembe ya thawabu. Utakapotakidi ya kwamba amali hii nitalipwa pale ninapofanya, lakini Mtume Muhammad hakuifundisha wala hakuianzisha wala haipo katika kitabu na sunna, wala sahaba za Mtume, tabi'i na tabi tabi'ina hawaitambui kabisa amali hiyo, unapofanya hakika utarejeshewa mwenyewe amali hiyo na wala hutolipwa chochote katika malipo ya Allah tabaraka wa taala. Wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni lazima tufahamu ya kuwa dini imekamilika, na yoyote ambaye ataongeza jambo la ziada akaona ya kwamba aongeze katika dini hii, ni kwamba amemkosoa na kumtia dosari Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ukiona dini imekamilika lakini ukaona uongeze, Muhammad kuna baadhi ya mambo hakufikisha, alikuwa ana ujinga nayo, basi ufahamu ya kwamba umemtia dosari Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Allah anatuambia katika Qur'ani tukufu, baada ya kukamilisha dini yake, Allah anatuambia pale alipoiteremsha Qur'ani katika aya hii ambayo Allah tabaraka wa taala ametuonesha ukamilifu wa dini ulivyo na vile ambavyo Allah tabaraka wa taala ameiteremsha dini. Allah anatuambia katika Qur'ani tukufu, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum lislama dina, leo nimekukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza neema zangu juu yenu, wa raditu lakum lislama dina, na nimekuridhieni Uislamu iwe ni dini yenu. Kwa hiyo hakuna kuongeza katika dini wala kupunguza chochote katika dini wala kuweka rai kama vile wanavyokuja baadhi ya watu wanavyokuwa wanaleta rai katika dini ya Mtume Muhammad ambayo ameteremshiwa Mtume Muhammad akatufikishia sisi. Hakuna kuleta rai katika dini. Ukiwa na rai, peleka jikoni kwako, mwambie mke wangu, leo nataka ubwabwa, weka vitunguu saumu kidogo, weka vitunguu maji kidogo, weka bizari kidogo, ufanye rangi, engeza nazi iwe ubwabwa upendeze zaidi, weka chumvi nyingi, ama leo usiweke chumvi. Hakika dini hii haihitaji rai. Rai peleka jikoni au nyumbani kwako kwa mke wako na mengine, lakini katika dini hii hakuhitaji rai. Na laiti dini ingekuwa imekuja kutokana na rai za watu, basi mpaka leo kwa tulipofikia watu tunavyopenda kufuata matamanio ya nafsi zetu na kuacha sunna na kuchukia sunna, hakika dini ingekuwa imeshaondoka zamani na ingekuwa imebaki rai. Leo unaonaje kila mmoja akaja na rai yake katika dini akasema leo mimi nahitaji tufanye hivi hapa, rai mwisho wake ikatawala, hakika dini itaweza kuondoka. Hakika dini haihitaji kuongezewa, ima ikiwa ni rai za wanachuoni ambazo hazitokwenda kinyume na kuharibu misingi ya dini na kufuta chochote kile, basi rai hizi hatuwezi kuzikataa. Ima ikiwa ni rai tu za watu ambao binafsi wameona baadhi ya mambo wapunguze katika dini, hakika rai hizo haziwezi kukubalika. Na rai hizi mara nyingi wanazileta watu wa bid'a ambao wana vituko vikubwa mno. Nikupeni kisa kimoja, kisa maarufu tawila. Kisa hichi ni kisa chenye kusikitisha sana kwa watu wa bid'a. Sikilizeni kisa hichi, msemaji anasema: raa rajulun dhata yawmin an yusalli ba'da alfajri mubasharatan salata alba'diyya, Allahu akbar, fazajarahu alimamu falam yanzajar arrajul, faqala lahu alimamu ya hadha laqad ahdatha fi dini Muhammad ma lam yakun, faqala arrajul Aturidu an taqula li inna Allaha yawma alqiyamati sayuadhibuni liannani sallaitu lahu rak'atayn? Faqala lahu alimamu la la, inna Allaha yawma alqiyamati la yuadhibuka liannaka sallaita lahu rak'atayn, lakinahu sayuadhibuka liannaka khalafa sunna nabii sallallahu alayhi wasallam. Kisa hichi ni kisa chenye kusikitisha. Alikuja mtu mmoja katika rajulun murakkab, wale wajinga wenye kufikiria mambo ambayo hayawezi kufikirika. Dhata yaumin, miongoni mwa masiku aliingia mtu huyo katika msikiti. An yusalli, alikuwa anasali baada alfajiri, baada ya alfajiri, baadiyati, swala ya baadia. Tunavyofahamu alfajiri hakuna baadia, alikuwa anaswali baadia. Allahu akbar, kafunga mikono anaswali baadia. Fazajarahu limamu falam yanzajar rajul, imamu akasema, akamwambia yule kijana, imamu, laqad ahdatha fi dini Muhammad ma lam yakun, hakika katika kumkemea akamwambia, hakika dini hii ya Muhammadi haikufundisha hilo, hakuna ambacho kimefundishwa katika hilo, hakuna alfajiri, hakuna baada ya alfajiri, hakuna baadia. Anamkemea. Faqala lahu rajul, yule kijana akamwambia imamu, ya imamu, aturidu an taqula li inna Allaha yawma alqiyamati sayuadhibuni liannani sallaitu lahu rak'atayn, ina maana unataka kuniambia ya kwamba Allah tabaraka wa taala siku ya Kiyama ataniingiza motoni au ataniadhibu kwa sababu nimemswalia raka mbili. Kijana amekatazwa, hakuna baadia baada ya alfajiri. Anamuuliza imamu, unataka kuniambia Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama ataniingiza motoni kwa sababu nimemswalia raka mbili? Inna Allaha yawma alqiyama sayuadhibuni liannani sallaitu lahu rak'ataini. Je, Allah siku ya Kiyama ataniingiza motoni, atanichoma moto mimi kwa sababu nimemswalia raka mbili? Faqala lahu limamu, akasema yule imamu kumwambia kijana, la, hapana, inna Allaha yawma alqiyamati, hakika ya Allah siku ya Kiyama, la yuadhibuka liannaka sallaita lahu rak'atain, hapana, Allah siku ya Kiyama Allah hatokuingiza motoni wala hatokuadhibu kwa sababu eti umemswalia raka mbili. Kisha kijana akawa anaendelea kufunga mikono, akaona amepata chance, amepata mpenyo. Lakini ghafla imamu akamwambia, lakinahu, lakini hakuna shaka kwenye hilo, sayuadhibuka liannaka khalafa sunna, Allah siku ya Kiyama atakuingiza motoni na atakuadhibu kwa sababu umekwenda kinyume na sunna. Leo watu hawa wapo ambao wanafanya hivyo. Binafsi mimi nimewashuhudia watu mbalimbali ambao baada ya alfajiri wanaswali baadia. Ukimuuliza kwambia mimi nilikuwa nimeweka nadhiri fulani tu, kwa hiyo naiondosha, ndio nadhiri yangu nimeweka, kila baada ya alfajiri nakuwa naswali rakaa mbili. Hakuna baada ya alfajiri rakaa hizo kabisa, bali ni ile kufuata matamanio ya nafsi. Na tuangalie athari ya matamanio ya nafsi na tutazame wala salafuna salih wal bid'i, tazama wale wema waliopita. Wema waliopita ni namna gani walikuwa wakiichukia bid'a na wakiiogopa bid'a, manake wakikimbia uzushi na walikuwa wakiuogopa uzushi. Al-Imamu Ahmadu Ibn Sinani Al-Qattani anasema katika maneno yake mazito ya kuikemea bid'a, ya kuikemea uzushi. Sikiliza vizuri, si maneno yangu, na nukuu maneno ya Al-Imamu Ahmad Ibn Sinani Al-Qattani.
Juu ya kuikemea bid'a, uzushi, anasema laisa fi dunya mubtadi'un illa wa huwa yubghidu ahla alhadithi fa idha ibtada'ahu rajulu nuzilat halawatu alhadithi min qalbihi, hakuna duniani mtu yoyote ambaye ni mpenda bid'a yoyote hapa duniani anawachukia watu wa hadithi, watu wa sunna, watu wa athar. Mpenda bid'a, mtu mwenye kufuata bid'a, ukisimama na msimamo wa sunna lazima anakuchukia. Yoyote ambaye atakayefanya bid'a mara kwa mara, hakika ladha na utamu wa maneno ya Mtume, hadithi za Mtume, hakika Allah ameahidi ya kwamba atazipokonya ndani ya nafsi yake. Na ndiyo maana leo unaweza kusimama katika watu ukawaambia kuhusiana na bid'a, uzushi, na watu wakawa hawana habari, wanaendeleza mambo yao, ukawa unawatolea hadithi, wanaendeleza mambo yao, kwa sababu ladha na utamu wa maneno ya Mtume, hadithi za Mtume, Allah ameshazipokonya katika nafsi zao, tayari yamejaa maradhi ndani ya nyoyo zao. Tukitazama as-salafu salih, wale wema waliopita ni namna gani waliepuka na masuala ya kufuata uzushi, masuala ya kufuata matamanio ya nafsi, masuala ya kufuata mambo yasiyokuwa na msingi katika dini hii ambayo ameletewa Mtume Muhammad. Tukitazama Al-Imamu Abu Hatim, tukisoma katika maneno yake mazito, Abu Hatim Al-Handali Ar-Razi rahimahullahu ta'ala anasema alamatu, katika kuelezea zile alama anasema alamatu ahlul bid'a, alama za watu wa bid'a, alwaqi'atu fi ahlul athar, alama za watu wa bid'a katika kuwajua kwao, kazi yao wanakuwa wanawasema ovyo na wanawasema vibaya watu wa sunna. Watu wa bid'a wenye kufuata matamanio ya nafsi zao wanakaa kimya kimya, kisha wanakuwa wanawasema ovyo watu wa sunna, watu wa dalili. Mara nyingi wanasema vibaya kuhusiana na watu wa sunna. Hakika wanaowasema vibaya watu wa sunna, basi hakika elewa ya kwamba maneno haya yatawaletea athari kubwa. Elewa ya kwamba ni katika alama za watu wa bid'a. Ukiwakuta watu wamekaa wanawasema watu wa sunna, wale vikanzu wanajifanya wanaelewa sunna, wana itikadi kali, wale wanajifanya sana mpaka wanatembea na vikanzu vifupi, wanasema wao hawawezi kuvaa isbal, wale wanajifanya viansari. Elewa, ukiwakuta watu wana alama hizi ni watu ambao ni watu wa bid'a na wameshindwa kuelewa kukaa kitako na kusoma na kuelewa ni nini sunna na ni nini bid'a. Wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, imethibiti kwa Abdillahi ibn Abbas radhiyallahu anhu akisema, la tujalisu ahlul ahwa. Katika maneno yake mazito Abdillahi ibn Abbas asema, msipende kukaa na watu wenye kufuata matamanio ya nafsi zao, watu wenye kufuata uzushi, maana yake bid'a. Fa innahu mujalasatahum mamradhatun lilkalbi, hakika kukaa mara kwa mara na wapenda bid'a kutapelekea nyinyi kupata ugonjwa wa moyo, kutapelekea kupata athari ya moyo, athari za kuwapenda watu wa bid'a ni athari iliyokuwa mbaya kabisa. Si maneno yangu bali ni maneno ya Abdillahi ibn Abbas. Tukimtazama Fudail ibn Iyad, naye anasema katika kutahadharisha watu wa bid'a, asema sahibu bid'atin La ta'manuhu ala dinika wala tajlisu wala tushawiru fi amrika wala tajlisu ilayhi waman jalasa ila sahib bid'atan awrathahu Allahu al'ama. Watu wa bid'a msipende sana wala msiwape dhamana katika dini yenu. Usimpe dhamana mtu wa bid'a katika dini yako, usimshauri katika mambo yako, usimpe sehemu ambayo itamfariji katika ulimi wako. Usipende kukaa nao watu wa bid'a, kwani hakika ya kupenda kukaa na watu wa bid'a kutapelekea wewe mamradhatun lilkalbi, kutapelekea wewe kuwa kipofu wa moyo. Ukipenda sana kukaa na watu wa bid'a, yani watu wenye kufuata matamanio ya nafsi zao, hawafanyi ila nafsi zao zitakavyowapelekesha kwamba sasa nifanye hivi kwa nafsi, haangalii hadithi inasemaje, Qur'ani inasemaje, masahaba wanasemaje, mtume anasemaje, wao wanafuata matamanio ya nafsi zao. Usipende kukaa nao, fa innahu mujalasatahum mamradhatun lilkalbi, ile kupenda kukaa sege nege hakika kutapelekea nyinyi kupata ugonjwa wa moyo. Alimamu Malik katika maneno yake naye anasema, si maneno yangu, anasema Imam Maliki katika maneno yake anasema, la tunkihu ahlul bid'ah, msiwaoe watu wa bid'a, wala yunkihu ilayya, wala msiwaozeshe, wala yusallim ilaihi, wala msiwasalimie. La tunkihu, anasema katika maneno yake mazito, la tunkihu ahlul bid'a, msiwaoe watu wa bid'a, wala yunkihu ilaihi, wala msiwaozeshe, wala yunkihu ilayya, wala msiwaozeshe, wala yusallim ilaihim, na wala msiwasalimie. Na hapa imekuja endapo mmeshawafikishia da'wa, mmeshawafikishia uongofu, njia ikawa hawakutaka kusikia na haki imeshawadhihirikia, kilichobakia wanawafanyia ishtighzai, wala tusallim ilaiha, wala msiwasalimie, achaneni nao kabisa, wala msiwasalimie, wachaneni nao kabisa. Huu ni wasia wa Alimamu Malik na siyo maneno yangu, bali nanukuu maneno ya Alimamu Malik. Tukija kwa Alimamu Shafii Muhammad Idrisa, ambao leo tukitazama katika mujtamaa wapenda bid'a wengi ni wale wenye kusema sisi ni Shafii, sisi tunamfuata Shafii. Na alipoulizwa Shafii, fi ayi madhhabi anta, ewe Shafii, njia yako ni ipi wewe? Yeye akasema, Shafii akajibu kwa urefu na mapana, akasema idha sahha alhadithi fahuwa madhhab. Ina maana hadithi yoyote ile itakayokuwa imesihi kabisa ya Mtume Muhammad, haina shaka hiyo. Shafi anasema hiyo ndiyo njia yangu. Lakini sisi leo tunaojinasibisha tunasema tunamfuata Shafii, tukiulizwa Shafii alikuwaje, hatusomi tarehe kumjua Shafii ni nani. Tunajinasibisha na mtu ambaye hatumjui, kisha tunamshingizia urongo Shafii. Na ukitazama Shafii yuko mbali kabisa na bid'a, yuko mbali kabisa na upotevu, na yeye anafuata njia ya wale wema waliopita. Tusikilize maneno ya Alimamu Shafii anasemaje. Alimamu Shafii anasema katika maneno yake mazito, anasema Ashafii, idha wajadtu fi kitabi khilafa sunnati rasulillahi faqulu bisunnati rasulillahi wad'u ma qultu. Alimamu Shafii anasema idha wajadtu fi kitabi khilafa sunnati wa rasulihi faqulu bisunnati wa rasulihi wad'u ma qultu. Alimamu Shafii anasema mtakapoona katika kitabu mambo ambayo yanakwenda kinyume, ina maana Shafii anasema mtakapofunua kwenye kitabu changu, pengine umefunua Manaqibi Limamu Shafii, pengine umefunua kitabu Al-Umm na vitabu vingine, basi mtakapofunua katika vitabu vangu, mtakapoona katika kitabu changu mambo ambayo yanakwenda kinyume na sunna za Mtume, yale mambo yanayokwenda kinyume na sunna za Mtume, basi fuateni sunna za Mtume na acheni maneno yangu na fateni sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Haya ni maneno ya Alimamu Shafii. Leo sisi tuko mbali na Alimamu Shafii, kisha tunajinasibisha ya kwamba sisi ni Ashafiiyu, lakini tumeshindwa kumsoma Shafii. Wengine tunajinasibisha ni Malikiyu, wengine tunasema ni Hanafiyu, wengine tunasema ni Hambaliyu, lakini kabisa hatujasoma historia ya hawa maimamu wanne. Wewe unajinasibisha na Shafii, nenda kamsome vizuri Alimamu Shafii katika ibara zake, kisha umsikie juu ya hoja ya haya ambayo unakwenda nayo, kisha unajinasibisha na Shafii wakati humjui Shafii nani. Wapenzi wa Mtume Muhammad, tufahamu ya kwamba albid'atu, hakika ya hii bid'a, ashaddu min almaasiya, hakika ni hatari kuliko hata maasia. Uzushi wa bid'a, kumzushia Mtume Muhammad, hakika jambo hili ni hatari kuliko hata maasia. Kwa nini tukasema ni hatari kuliko maasi, wakati kuna madhambi makubwa na madhambi madogo katika akbarul kabairu, na kuna maasi ambayo yamechupa mipaka, lakini tunasema kwa nini ikawa albid'atu ashaddu min almaasiya? Kwa nini bid'a ni mbaya kuliko maasi? Kwa sababu yule mwenye kufanya maasi siku zote anajua kwamba mimi nafanya maasi na nikirejea kwa Allah atanisamehe, na atatubia kwa Allah tabaraka wa taala, akiomba msamaha kweli Allah anamsamehe. Na ndivyo wanadamu tulivyo, siku tutakapokosea, tukishajiona tumekosea, tunarudi kwa Allah, Allah anatusamehe. Ima mwenye kufanya bid'a, hakika huyu msamaha wa Allah ni ngumu kuupata, kwa sababu kile anachokifanya katika bid'a yake yeye anaona ni jambo la sawasawa. Kwa hiyo hawezi kuacha, kila siku anaendelea kuleta mambo mapya katika dini, kila siku anaendelea kufanya mambo mapya katika dini, na kila siku analeta kila kitu kipya katika dini hii, akiona ni sawasawa na wala hawezi kutubia, kwa kutakiri katika nafsi yake ya kwamba hili ninalolifanya ni jema. Kisha baadhi ya wengine wakaichukua hadithi ya Mtume Muhammad, innamal a'malu binniyati, wakaichukua ile hadithi wakasema ni kweli jambo lolote linategemeana na nia. Naam, ni kweli jambo lolote linategemeana na nia, na kila mtu atalipwa kutokana na manuizi yake. Lakini swali, umefanya jambo ambalo Mtume Muhammad hakulifundisha, wewe ndani ya nafsi yako umelitakidi kuwa ni zuri, ukalianzisha na ukamkosoa Mtume Muhammad. Swali, je, utalipwa kilicho kizuri kutokana na nia yako? Huwezi kulipwa kilicho kizuri kutokamana na nia yako. Hakika bid'a ni mbaya kabisa kuliko hata maasia. Na Allah tabaraka wa taala ametuletea mfumo wa dini, na Allah tabaraka wa taala ametutaka tufuate dini, tumfuate yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na masahaba zake. Na ndio maana Allah hakutuwekea mazito katika dini hii, bali Allah tabaraka wa taala ametuwekea mepesi. Wama jaala alaikum, na hii inatokana na kauli yake Allah pale aliposema, wala sikujaalia mimi, wama jaala alaikum fi ddini min kharaj, wala sikupeni mazito na mazito katika dini hii. Dini hii millata abikum Ibrahim, hakika dini hii ni ile mila ya baba yenu Ibrahim. Tukisoma katika historia tunakuta ma kana Ibrahima yahudiya wala nasraniya walakin kana hanifan musliman wama kana min almushrikin. Tukimsoma baba yetu Ibrahimu katika mila hakuwa Myahudi Wala yeye hakuwa mnasara katika manasara, walakin, lakini alivyokuwa, kana hanifan muslima, alikuwa ni kiongozi tena mwaminifu Muislamu, wama kana min almushrikina, wala yeye hakuwa miongoni mwa washirikina. Leo sisi shirki tumeiingiza mpaka katika ibada, tumeiingiza shirki, tumeichanganya na bid'a, tumeviweka katika sehemu moja, tunagonganisha. Tufahamu ya kwamba Allah tabaraka wa taala anatuangalia kwa jicho lake la huruma, bado anatupenda. Hakika tubadilike na kuacha mazoea, tufuate kile ambacho alichotuletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na ndipo hapo tutakuwa ni miongoni mwa wenye kupata neema za Allah tabaraka wa taala. Wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anakuhusieni katika kufuata sunna miongoni mwa sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kukhalifu miongoni mwa baadhi ya sunna za Mtume Muhammad. Sunna ziko nyingi na jambo la kufuata ni jambo zuri kabisa, na jambo la kuacha jambo la bid'a ni jambo zuri kabisa. Hakika dini hii imekamilika. Yule yeyote atakayeona ya kwamba kuna baadhi ya mambo hayako sawa katika dini kisha akaongeza ya kwake, basi hakika man ibtadaa fil islam raa hasana fakad zama anna Muhammadan hana risala, ni kwamba yoyote atakayeongeza katika dini hii ya Uislamu akaona kuna baadhi ya mambo ayaongeze, kuna baadhi ya mambo mtume hakuyajua, ameyawacha mtume, kisha yeye akayaingiza, ni kwamba madai yake amedai ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ameifanyia khiana risala yake, ameufanyia khiana utume wake, jambo ambalo ni hatari kabisa kwa watu. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala atujaalie sisi tusiwe ni miongoni mwa watu wa ahlul bid'a, watu wenye kufuata matamanio ya nafsi zetu. Allah tabaraka wa taala atuongoze ikiwa pale tulipofanya kwa kukosea na kujua kwamba tulichokifanya sio sahihi, hakikuwa mila ya Mtume Muhammad wala haikuwa njia ya masahaba na salafu salih wema waliotangulia, basi Allah tabaraka wa taala atusamehe, na kwa vile tumeona haki na tumeifuata njia yake, basi Allah tabaraka wa taala atufanyie wepesi katika dini yetu hii, na Allah wajaalie ndugu zetu wale wenye kufuata upepo, kufuata bendera, atujaalie sisi na wao tuweze kuwa katika kitu kimoja, ili tuondokane na suala zima la kufuata bid'a na kufuata mkumbo. Mpenzi mtazamaji wa kipindi hichi, kipindi ambacho kinakupa faida mtazamaji na kinakupa maudhui ambayo leo umejifunza kutokamana na mfumo mzima wa kitabu Allahi na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nami ninamuomba Allah tabaraka wa taala akujaalie iwe ni miongoni mwa wenye sam'u, wenye kusikia, wataa, na wale wenye kutii. Hakika sisi tunatakiwa tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama na kufuata amri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa tuna mapenzi makubwa kumpenda Mtume Muhammad na kumfuata Mtume Muhammad na kumuiga juu ya mahaba, kuanzia malaji, mavazi na malazi, basi na malezi, ni jambo ambalo Allah tabaraka wa taala atatupenda sana, kwa sababu tumemfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Mpenzi mtazamaji, hakika ulikuwa nami ndugu yako Abdurrahim bin Suleiman katika kipindi hichi. Tukutane katika kipindi chengine ambacho kitakupa faida mbalimbali, na Jahazi TV Online leo iko hapa kukuletea mambo mbalimbali. Usikose kuingia katika TV yako pendwa ya Jahazi TV Online ili kusubscribe pamoja na kushare pamoja na kulike, na Allah tabaraka wa taala atakulipa malipo yaliyokuwa bora. Wa ila huna, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maa salama.
Wa ila llika.
Jahazi TV.